Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo? Mambo yanaendelea kuwa mazito kweli kweli. Juzi nilikuwa hapa na Ali Masubi tukazungumza na kusoma zile message ambazo tuliona Trump alikuwa very excited kutokana na kufunguliwa kwa mlango wa Hormuz, lakini furaha hiyo haikudumu kwa muda mrefu baada ya Iran kusema kuwa kwa sababu Marekani imeendelea kuweka vizuizi ile blockade, basi na wao pia wanaofunga mlango huo. Sasa ndio hivyo, mambo yamerudi ama tunasema back to square one. Ali, mambo vipi mzee?
Mambo mazuri, tunamshukuru Mungu kabisa, vizuri na sio mbaya. Na unaweza ukasema tangu juzi mpaka leo kama tulivyotabiri, vitu vingi ndio vinaenda hivyo. Kwa hiyo bado hali haitabiriki, yani unaweza ukasema bado mambo ni mengi kweli kweli.
Bado mambo ni mengi. So baada ya kusikia kuwa Iran imebadilisha msimamo wake kufunga tena mlango wa bahari wa Hormuz, uliwaza kitu gani? Nini reaction yako ilikuwa?
Reaction yangu ilikuwa ni kama tu ambavyo tulikuwa tumetabiri ile siku wakati tunaongea jioni baada ya kuwa wametoa tangazo la kwanza. Sasa ukikaa ukaangalia Wairan wao walikuwa wameongea na kuonyesha kwamba wao wameonyesha wana ushawishi wa ile hali na wao ndio wanaonyesha wako in control. Sasa kitu ambacho mimi kilinifanya niweze labda kuiona ile hali kama ni kawaida, kwa sababu kwanza inabidi tuangalie kitu kimoja. Muiran nilisema kuna blockade mbili, blockade ya Iran lakini pia blockade ya Wamarekani ile ya pili. Na hata ukiangalia kwenye alivyokuwa Trump anaongea kwamba ile blockade yake ya pili ndio matakwa yao ambayo yalikuwa yamefanyika. Kwa hiyo baada ya Wairan kufunga vile, mimi sijashangaa sana, ni kitu ambacho nilitegemea. Kwa nini? Kwa sababu Wairan wanajaribu kuonyesha kwamba wao ndio wanaamua, wao ndio wenye maamuzi ya nani anaingia na nani anatoka katika mlango wa Hormuz. Kwa hiyo hali kama ile mimi haijanishangaza sana, ni hali ambayo nimeona ya kawaida, lakini kwa namna moja ama nyingine imeweza kumfedhehesha Rais Donald Trump. Imekuwa ni fedheha, mfululizo wa fedheha ambazo zimekuwa zinaendelea, na nadhani yeye mwenyewe atakuwa ameanza kuzizoea, hakuzoea hivi. Kumbuka Trump nchini Marekani na duniani nzima kwa ujumla, yeye ndo anafahamika kama one of the greatest deal makers of all time. Yani ni moja ya wale watu ambao ni watu ambao wapata madili makubwa wa muda wote. Yani wanasema ana great negotiation skills, uwezo mkubwa wa kuongea hata kwenye vitabu vyake, kwenye biashara, lakini pia strategy, yani kupanga mikakati. Kwa hiyo hajazoea kukutana na hii kashikashi ambayo wa Iran wanampelekea. Sasa kashikashi kama hii pia tuliona alipata Urusi kule, ambapo yeye anasema hivi, baadaye vitu vinavyotaka. Tunafahamu namna ambavyo Putin alikuwa na mcrush, anaongea hivi, baadaye unashangaa Putin anasema matakwa yetu ya msingi yaweze kufikiwa. Kwa hiyo ndio kitu kama hiki hiki anakutana nacho kwa Wairan, kwamba Wairan wamefungua sawa. Baada ya kufungua, Rais Donald Trump amekuja na maneno, amekuja na statement zaidi ya 7, na Wairan wanadai katika hizo statement zote 7 zote sio sahihi. Kwa hiyo Wairan wanasema kwamba sisi tumefungua, lakini pia nyinyi mlitakiwa muondoe blockade yenu. Sasa kama nanyi mnaiacha blockade yenu, basi sisi tunafunga ili kila mmoja aendelee kukosa. Sasa Wairan wanajaribu kutumia vizuri ile karata yao ambayo tumekuwa tunaiongelea, ama ile kete yao ambayo ni kete ya muhimu sana, ambayo ni Strait of Hormuz ama ule mfereji wa Hormuz. Wanajaribu kutumia vizuri kabisa hiyo sasa na ni silaha muhimu sana na ni silaha kubwa. Kwa hiyo wanamwacha Marekani akiwa na option moja Kama itashindikana diplomasia, kama itashindikana, time is running, muda unakimbia kwa kasi sana, na muda sio rafiki wa Marekani. Kwa Wairan wao wana bado muda ni rafiki kwao, wana uwezo wa kucheza hii michezo, lakini kwa Marekani muda unakimbia, lakini wanamweka Rais Donald Trump katika situation ngumu ambayo anatakiwa aokoe heshima yake, aokoe hadhi yake. Wao wanamwacha na option moja tu, kama diplomasia ikishindwa aende akaufungue yeye mwenyewe. Yep.
Sawa, sasa Ali, hii ni story mpya kabisa kutokana na hiki kinachoendelea. Naona Rais Donald Trump amefunguka. So ametoa tishio kali sana pia dhidi ya Iran akisema kuwa Marekani itaharibu madaraja yoyote na mitambo yote ya umeme nchini humo ikiwa Tehran haitokubali makubaliano yaliyopendekezwa. Baada ya kuiambia Fox News kuwa mazungumzo na Iran yataanza tena Jumanne, Trump aliandika kwenye Truth Social, "Tunatoa makubaliano ya haki na yenye mantiki na natumai watayakubali kwa sababu kama hawatakubali, Marekani itaharibu kila kitu, kila mtambo wa umeme na kila daraja nchini Iran. Hakuna tena bwana mpole, kwa maana Mr. Nice Guy." Aliongeza kuwa miundombinu hiyo itaanguka haraka na kwa urahisi, na kama hawatakubali makubaliano itakuwa heshima, anasema itakuwa ni heshima yake kufanya kile kinachopaswa kufanywa ambacho kilipaswa kufanywa dhidi ya Iran na marais waliopita kwa miaka 47 iliyopita. Ni wakati wa kumaliza mashine ya mauaji ya Iran, alihitimisha. So kauli za Trump zinakuja baada ya mmoja wa wajumbe wakuu wa mazungumzo wa Iran, Mohamed Bagher Ghalibaf, kuelezea zuio la Trump dhidi ya bandari za Iran kuwa la kijinga na la kipumbavu. Alisema Tehran haitoruhusu mataifa mengine kutumia Strait of Hormuz ikiwa meli zake zitauzuiwa, na akaongeza kuwa vikosi vya Iran viko tayari kikamilifu kwa uwezekano wa kurejea kwa mapigano wakati wowote. Kwa upande wake, rais wa Iran Masoud Pezeshkian amesema Jumapili hii kuwa Trump hana uhalali wa kuinyima Iran haki zake za nyuklia. Trump anasema Iran haiwezi kutumia haki zake za nyuklia, lakini hasemi kwa kosa gani. Yeye ni nani hadi anyime taifa haki zake, alisema Pezeshkian. So umesikia, kwanza tuanze na kile ambacho amekisema hapa Trump, tishio jingine jipya tena kwa Iran. Unaona kuna mapya katika kauli hizi za vitisho kutoka kwa Trump?
Mapya yapo kwa sababu anazidi kuongelea kile kitu ambacho tunasema ni escalation, yani kupanda escalation ladder, yani kupanda ile ngazi ya kupambisha mgogoro ambayo sio yeye tu ambaye anaweza akapanda. Bado wa Iran nimekuwa nasema mara kwa mara, na wao wana karata zao ambazo wanaweza wakafanya wakapanda kwenye hiyo escalation ladder, yani bado wanaweza wakapanda pamoja, kipanda Marekani na sisi tutapanda pia, tukazidisha gharama ya vita. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia, yeye anasema kile ambacho amekuwa nakisema na ni kweli. Unajua, kulenga mitambo ya miundombinu ya kiraia, civilian infrastructure, sio kazi, kwa sababu miundombinu ya kiraia mingi hailindwi kama ambavyo miundombinu ya kijeshi inakuwa inalindwa mara nyingi. Kwa hiyo unakuta miundombinu ya kijeshi maeneo ya kiraia mara nyingi ya yenyewe yanakuwa yanalindwa tofauti na miundombinu ya kiraia. Lakini pia tunafahamu kwamba tumeona mara kadhaa wa Iran kwamba kwa namna moja ama nyingine mifumo yao ya ulinzi wa anga kwa kiasi fulani imepungua makali yake. Sio kama haifanyi kazi kama anavyodai Trump, lakini yale makali yake ambayo yalikuwa yanatakiwa yameweza kupungua tofauti na ilivyokuwa mwanzo, na hiyo ndio ile tunaita kama SEAD, suppression of enemy air defense systems, ambayo huwa inafanyika na mwanzo kabisa wakati wa vita, kupunguza nguvu ya mifumo ya adui ili muweze kupata nguvu ya kupiga zaidi na kuweza kumsababishia madhara yule mpinzani ambaye mnapigana naye. Sasa hilo Wamarekani waliweza kulifanya, ambapo unaona limekupo, wanafanya mashambulizi mengi sana kwa Iran. Sasa anaongelea kuweza kushambulia miundombinu ya kiraia, mitambo ya kuzalisha umeme, lakini pia madaraja. Kwanza ni kosa katika kwa mujibu wa sheria za kimataifa, mkataba wa Geneva, Geneva Convention ambao walisaini kwa Uswizi miaka ya zamani. Ni mkataba ambao unazuia, una vipengele vyake, na moja ya vipengele hivyo basi majeshi hayawezi kulenga miundombinu ya kiraia kwa sababu inahusiana nini na vita? Hamna namna yoyote utakayosema inahusiana na vita. Kwa hiyo Donald Trump anajaribu kuitumia hiyo kama bargaining chip.
Yani kama karata katika meza ya mazungumzo. Sasa nadhani ambacho anaweza nadhani anakifahamu pia, lakini pengine labda anaamua si labda kuitumia tu kwamba hata wa Iran na wao wana karata kwamba kama utashambulia, na wenyewe wamesema kama Trump akifanya hivyo, wao wataifanya region nzima iweze kufeel pain ambayo wao wanahisi. Kama sisi utaturudisha kwenye ile anayoita yeye kama dark ages ama zama za kiza, zama za mawe, basi na wao watairudisha region nzima. Ina maana watakaposhambuliwa mitambo yao ya kuzalisha umeme, watakaposhambuliwa madaraja yao, na wao watashambulia vivyo hivyo kwa yale ambayo yako katika nchi za Mashariki ya Kati. Hiyo maana yake ni nini? Hiyo maana yake ni kwamba na mind you, walishafanya hivyo mwanzo walivyoshambuliwa mtambo wao wa kuzalisha gesi, na wao walishambulia ule mtambo wa Qatar. Na kumbuka wanapofanya hii knockdown, kuna mitambo unaambiwa inarudishwa nyuma miaka mingi kidogo, kama ambavyo wao watashambuliwa pia, ina maana wao watawarudisha wengine. Maana yake hiyo itakuwa ni mbaya sana, watakuwa wote wamepanda kwenye escalation ladder, na miundombinu hii ikiharibiwa, ina maana hata kama vita vitaisha, bado mafuta yatakuwa juu, na kwa sababu vita vimeisha, alafu ile capacity ya output tunasema haipo, yani miundombinu yale mafuta ambayo yalitakiwa yatoke Mashariki ya Kati hayawezi kuzalishwa tena kwa sababu miundombinu imeshaharibika. Kwa hiyo hiyo ndio hatari iliyopo, na wana hiyo deterrence, uwezo wa kufanya hivyo wanao, kwa sababu makombora bado wanasema hayo mengi sana, yani intelijensia zinasema hivyo, na mimi pia nilikuwa nafanya analysis zangu hapa mapema mwanzo, nikasema hapana, kinachoharibiwa ni accessibility, sio ile yale makombora ambayo yapo, yani uwezo wa kuyafikia na kuyatumia, lakini hiyo ndio itakuwa tu, mengi yanakuwa bado yapo kwa sababu wanakuwa wanayaficha sana kule chini. Kwa hiyo Rais Trump anajaribu kutumia hiyo kwa hiyo Rais Trump anajaribu kuitumia hiyo karata yake, na kusema ukweli katika hilo hamna jipya, hamna jipya. Kwa nini? Bado Iran wanakete na wenyewe wanaweza kucheza, lakini niwaongezee kitu kimoja wafuatiliaji wetu wanafuatilia, ambacho inabidi kufahamu kwamba Rais Trump katika haya mambo ambayo amesema sasa hivi kwamba sio hivyo tu, anasema Marekani kwamba haiumii, anasema kwamba Marekani yenyewe sasa hivi inauza mafuta, Iran ndo inaumia, inapoteza dola milioni 500 per day. Hiyo ni karata alicheza, ni chess piece alicheza pamoja yeye na wenzie kina wa wizara tunasema ya Treasury, wizara ya fedha nchini Marekani. Tegemea nini kwa mafuta yake, basi atakuwa hana namna, atakaa kwenye meza ya majadiliano. Ndio maana Trump alifurahi sana ile Strait of Hormuz ilivyofunguliwa na akasema blockade yetu itaendelea, lakini mimi nilisema kwamba blockade ambayo Marekani ameiweka ni symbolic one, kwamba na yeye tu ameweka blockade kama ambavyo Marekani aliweka, lakini haimaanishi ya kwake ina nguvu. Blockade yenye nguvu ni hii ambayo inaweza ikamzuia yoyote asitoke. Kwa hiyo wamefanya hivyo Iran. Tena inabidi ufahamu kwamba walipiga risasi za onyo, zile boti zao zipo ambazo zina makombora ambayo linaweza likalipua kabisa meli, lakini zipo ambazo zina machine guns kama ile ambayo waliweza kupiga wakawa wametoa, tunasema wamepiga risasi za onyo na zile meli nyingi zikaweza kugeuka. Sasa Trump anaongea pia katika statement yake anasema kwamba pia akasema freighter from United Kingdom, meli ya mizigo kutoka Uingereza pia, akiwa anamaanisha kwamba pengine kwamba hata hao nao wamepigwa, wao Marekani hawahusiki. Sasa hiyo ndio nataka niwaambie, sio kwamba Marekani haathiriki. Marekani anaathirika pakubwa sana, kwa sababu dunia nzima tunavyoongelea sasa hivi hamna mapipa milioni 20 katika ile demand ya matumizi ya mafuta kila siku, hiyo imeondoka. Sasa kama hiyo demand imeondoka, hayo mapipa bilioni 20 yanatokea wapi? Kwa hiyo hao wote wanaoenda kuingia Marekani, na tunajua Marekani mafuta kweli yanayo, amechimba, lakini mengi alikuwa anayatumia kwa matumizi yake. So what does that mean?
Hiyo inamaanisha moja kwa moja kwamba sasa hivi katika namna ambavyo mgogoro huu unaendelea huko Marekani ni kwamba demand ya mafuta kwa Marekani imekuwa ni nyingi. Wale wachimbaji wameelemewa, hawana uwezo wa keep up na demand, na kampuni hizo hizo ndizo ambazo zinazouza, ndizo zinazoiuzia dunia, zinazouzia maeneo mengine. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata Marekani yenyewe soko la mafuta liko on crisis, ndio maana bei ziko juu pia nchini Marekani, na hata uchumi sio tu bei za, nimekuwa nasema soko la hisa pia linaathirika, soko la bond pia linaathirika, the bond market, ambao huu sasa hii bond market ndiyo ya muhimu sana, kwa sababu kupitia bond market ndiyo Marekani ameweza kukopa. Kupitia bond market Marekani ndio anaweza kupata ile trilioni 1 na fedha za ziada ambazo anazitumia kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya kivita. Sasa kama hizi bonds ama hati fungani zinakuwa zinaathiriwa moja kwa moja, hii inamwathiri Marekani. Lakini ukija pia soko la hisa linavyoathiriwa moja kwa moja inaharibu uchumi wa Marekani. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hizi bei kupanda, Marekani anaumia pia na yeye moja kwa moja, kwa sababu yale mapipa hamna na watu wanaenda kuyashambulia hayo mafuta yake. Kwa hiyo Trump anavyosema haumii, anaumia, lakini anajaribu tu ku
Okay. Utaendelea hapo.
Ndio.
Ulizungumzia kuhusu swala la silaha na namna ambavyo Iran bado ni threat. So kuna hii hapa habari nataka nikusomee ambayo inasema kuwa Iran yenyewe kwa sasa inaendelea kurejesha na kuboresha vifaa vyake vya kurushia makombora na drones kwa kasi kubwa zaidi kuliko ilivyokuwa kabla ya vita dhidi ya Marekani na Israel, kwa mujibu wa kamanda wa kikosi cha anga cha walinzi wa mapinduzi IRGC akizungumza kupitia Nour News. Mashambulizi ya Israel na United States au na Marekani dhidi ya Iran yalianza Februari 28, huku moja ya malengo yalikuwa ni kudhoofisha uwezo wa Iran na kushambulia kwa makombora. Taarifa ya kamanda Majid Musavi ilisambazwa pamoja na video iliyohaririwa ikimwonyesha akikagua kituo cha chini ya ardhi cha makombora ambacho hakikutajwa. Video hiyo pia inaonyesha picha za drone, makombora na vifaa vya kurushia vilivyohifadhiwa chini ya ardhi pamoja na majaribio ya kurusha makombora kutoka ardhini. Shirika la habari la Reuters, tathmini za kijasusi za Marekani zimeashiria kuwa huenda Iran bado ina takriban 60% ya vifaa vyake vya kurushia makombora kwa mujibu wa ripoti ya The New York Times iliyochapishwa Jumamosi hii. Waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth alisema wiki iliyopita kuwa mashambulizi ya mabomu ya Marekani na Israel yameharibu kimsingi mpango wa makombora wa Iran na kulifanya jeshi lake lisiwe na uwezo wa kupigana kwa miaka kadhaa ijayo. Hata hivyo, maafisa wa Marekani walionukuliwa na The Wall Street Journal wamesema kuwa Iran inaweza kuchimba au kurekebisha sehemu kubwa vifaa vya kurushia makombora vilivyoharibiwa au kufukiwa chini ya ardhi wakati wa mashambulizi hayo ya Marekani pamoja na Israel. Kwa hiyo Ali, kama unavyosikia ni kwamba vita vikirejea, maana ceasefire bado ndo hivyo, imebakiza siku mbili tu. Tuna Jumatatu tarehe 20 21, siku wiki mbili zinaisha, na hii imekuwa ni kama wakati mzuri wa Iran kujipanga upya. Hizi wiki mbili wakirudi, things will never be the same again kama walipoishia, si ndio?
Ya, kama ambavyo nilisema nadhani niliongelea nikasema kwamba ceasefire ni nzuri kwa pande zote, lakini moja inaweza ikafaidika zaidi, ile ambayo ipo kwenye disadvantage huwa inafaidika zaidi. Sasa wengi walisema kwamba pengine wa Iran wao ndio watakuwa kwenye disadvantage. Kwa nini wa Iran watakuwa kwenye disadvantage? Kwa sababu inasemekana Muisrael ndio ambaye alikuwa yupo kwenye disadvantage zaidi yeye, kwa sababu alikuwa anaishiwa interceptor, yani uwezo wa kujilinda. Na mimi nimekuwa naongelea kwamba kwa Marekani kama ilivyokuwa uwezo wa kushambulia ni muhimu, kama ambavyo wanatumia hizo meli zao USS Gerald R. Ford, lakini mandege ya kivita ambayo yapo pale, ndege za kikombora yake, hiyo ni offensive capabilities, uwezo wa kushambulia. Lakini sasa panakuwa pana uwezo wa kujilinda, huo ni as important as Uwezo wa kujilinda ni as important as offensive capability, yani ni wa muhimu pia kama ilivyokuwa uwezo wa kushambulia. Yani unavyojilinda lazima pia uweze kushambulia. Sasa kwenye kujilinda ni gharama zaidi, kwa sababu wanatakiwa wazuie makombora ya Iran, wanatakiwa wazuie drone za Iran. Namna ya kuzizuia ni kwa kutumia mifumo ya ulinzi wa anga ambayo imesambazwa katika maeneo mbalimbali. Hapo tayari tunajua Wamarekani wame overstretch, yani wametumia nguvu kubwa zaidi, wamechukua zile missile stockpiles kutoka maeneo mengine, kutoka barani Asia huko ambayo alikuwa walinde washirika wake kutoka Ulaya, kutoka yote yamepelekwa kule, na hayo hayatoshi. Kwa nini? Kwa sababu siku zote kujilinda ni kazi kweli kweli. Kombora moja linaweza likaja na mifumo ya ulinzi ikaachia makombora 11 kwenda kulitungua hilo kombora kutokea Iran, na yote yakalikosa, na bado lile kombora likapiga katika shabaha yake. Lakini tunafahamu pia katika awamu hii Muiran na makombora ambayo teknolojia yake imekuwa ni ngumu sana kwenye kuyazuia yale makombora, na yamekuwa yanapiga shabaha mbalimbali nchini Israel. Achana na yale ambayo unakuwa umeonyeshwa kwenye picha yamepigwa sehemu za watu, sehemu za kijeshi mara nyingi zimekuwa hazionyeshi, na hilo limekuwa hazionyeshwi, na hilo limekuwa linafichwa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inatuonyesha kwamba uwezo wa kujilinda pia unapungua kwa kasi, kwa sababu ili mifumo ya ulinzi iweze kufanya kazi lazima pawe pana hizo interceptor missile ama makombora ya makabiliano ama makombora ya kuzuia makombora mengine ambayo yanasemwa yalikuwa ni machache. Na hayo sio tu kwa Israel, hata kwa washirika wa Marekani pia, Saudi Arabia, Qatar, ambako Qatar hapo ndio tunasema makao makuu ya CENTCOM, na Iran amekuwa analenga hivyo, kambi nyingi zimekuwa zinalengwa. Sasa Marekani amekuwa analinda CENTCOM kwa sababu ndio kichwa cha operation zake, kwamba kama pale pataangamizwa, na maana atatakiwa atengeneze sehemu nyingine, na ni sehemu ambazo zinatengenezwa kwa mabilioni ya dola, na hizo zote zimekuwa haziongelewi. Kwa hiyo tunapofanya chambuzi zetu hapa SnS, baadhi wanabeza, lakini watu inabidi wafahamu kwamba huwa tunatumia akili nyingi sana, una research a lot, unasoma sana. Na moja ya chambuzi ambazo nilisema mwanzo kabisa, hii ya kusema accessibility ndio inaathiriwa, lakini sio uwezo wa makombora. Moja ya ilikopo ni maono makubwa sana kipindi kile ambacho naulizwa Trump anasema hivi, alafu wewe mchambuzi unakuta unatoa kauli ya kupingana na Trump, na nilikuwa natoa hoja, which is what has happened. Hapa tunaangalia pia hata New York Times wamesema na baadhi ya intelijensia nyingi zilisema. Sasa Times wanasema kwamba Iran imeweza kupata zaidi ya mitambo ya utunguaji wa makombora, yani launchers, kwa sababu makombora yanaweza yakawa yapo, ila ile mitambo yake ama zile platform zake kwa ajili ya kuyatungulia ambazo zinakuwa kwenye magari yale ambazo tunaziita kama unasema terrestrial erector launch, mitambo ambayo inaendeshwa na gari na inaweza ikahamishika hapa ikahamishika pale. Mitambo inakuwa ni mitambo ambayo ni ngumu kuitungua kwa sababu unaweza ukawa umeuona Morogoro, baada ya muda umeuona Dar es Salaam, baada ya muda umeuona labda huko Dodoma, kwa sababu una uwezo wa kuhamishika na ukapigwa. Nakumbuka baadhi ya makombora haya yanatumia tunasema solid fuel ama nishati yabisi. Nishati yabisi maana yake haihitaji mambo mengi katika udunguaji. Sasa New York Times wanasema kwamba Iran bado imebakia na uwezo wake mkubwa mwingi wakiwa na 40% ya drone zao za mashambulizi, na mimi naona wanafifisha ni zaidi ya 40% kwa sababu Iran drone yeye kama kwake zipo nyingi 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 kweli kweli, lakini wanasema 60% ya mitambo hii, 70% ya stockpile ya makombora yao. Nakumbuka Iran anaweza akawa na makombora hata 3,000, lakini hahitaji makombora 3,000 kushambulia kwa siku. Anahitaji apige makombora matatu, manne, matano, ambayo kati ya hayo matatu au mawili yanaweza yakafika Israel na kusababisha madhara. Hiyo inakuwa ni hatari kubwa kweli kweli kwa upande wa wanachokabiliana na Marekani katika upande kama vita vitaanza tena. Hiyo ni karata nyingine ambayo wa Iran wanayo, yani kwamba bado wa Iran wana deterrence. Deterrence ni uwezo wa kujibu mashambulizi.
Na hiyo imegawanyika kama ambavyo nimekuwa nasema katika political science kuna terms mbili, unaweza ukasema horizontal escalation, yani kukabiliana kwa nguvu ambayo unakuwa umepigwa nayo, yani Muiran ampige hiyo ni vertical escalation, kumradhi, yani kuweza kujibu yale mashambulizi ambayo anakuwa ameshambuliwa. Lakini pia wana karata nyingine ambayo wanaweza wakafanya ambayo ni horizontal escalation, kuweza kujibu katika dimensions nyingine, katika kuwaumiza labda washirika wa Marekani. Vyote hivyo Muirani anapiga nazo, kwa sababu angekuwa na makombora asingekuwa na jeuri hii. Kwa hiyo kuliko aingie deal ambayo itawafanya wawe watumwa kwa miaka mingi, pengine kama ambavyo iliwakuta Ujerumani katika ile tunayoita kama Versailles Treaty ya baada ya vita vya kwanza kuisha mwaka 1919, Wairan kwao ni bora wakae, ni bora wapigane tena vita, kwa sababu kama nilivyosema, Trump anabakia na option chache sana. Kama mambo yanaenda vibaya, maana yake ni kwamba Trump anatakiwa arudi tena katika uwanja wa kivita, ajaribu kuifungua Strait of Hormuz, ama wapige tena wa Iran. Lakini sasa vipi kama atapiga wa Iran, atashambulia hizo sehemu ama anaweza akaacha, kwa sababu kama akiwashambulia na wao watashambulia maeneo mengine ya Mashariki ya Kati, rudisha katika meza ya majadiliano. Sasa meza ya majadiliano hiyo unayotaka kuwarudisha na wenyewe tayari, vipi kama Israel akiishiwa interceptor missile ama Marekani katika washirika wakiishiwa makombora kukabiliana na makombora mengine? Na tayari hata wao tu kakai, sio tu wa Iran, hata wao inasema wamejiandaa kwa sababu ziko ndege za usafirishaji zile za mizigo ya kijeshi zimeonekana nyingi tu zikiwa zinapishana Mashariki ya Kati zikienda kufanya airlifting na kupeleka baadhi ya vitu ama baadhi ya silaha za kijeshi ambazo zinasemwa zimepungua. Kwa hiyo sasa ukikaa ukaangalia unaona kabisa kwamba hali ya kivita kama wote watarudi vitani, kama ndio itakuwa imeshindikana, wakae kwenye meza ya majadiliano, kwa sababu Iran tunaona kwa namna yoyote hatokubali matakwa ambayo kwake yanakuwa yamebana. Na mimi nilikuwa nasema kwamba options zilikuwa ni tatu tangu mwanzo wa hivi vita. Option ya kwanza ni Muirani ashindwe katika vita, na kama akishindwa, hiyo tunasema itakuwa total capitulation kama ambayo iliyokuta Ujerumani, kama ambayo iliwakuta Japani baada ya vita vya pili vya dunia, walishindwa na ilibidi wasarende na hawakuwa na namna tena ya kufanya pale. Lakini Muirani angekutwa na hicho, tungeona Marekani ameweka makambi, ameweka nini ili tukumdhibiti Muiran, Muisrael pale angekuwa nguvu, ana kauli kama ambavyo pengine sasa hivi Syria inatokea hivyo. Lakini pia option ya pili sasa ndio ilikopo hiyo, wakae mezani, na wakikaa mezani sasa wakubaliani kwamba kwa sababu hamna aliyepata ushindi kati yetu, kwa sababu sote tunaumizana, wewe una matakwa gani, mimi na matakwa gani, tunakutana wapi katikati, kila mmoja aondoke na dila ambayo ni bora, ambayo ndio sasa hivi hiyo imeingia. Lakini shida inakuwa kwamba Trump anataka aende kwenye option ya tatu, kulazimisha huyu akubali matakwa ambayo yanakuwa ni magumu sana, matakwa ambayo kwa 1% unaweza kusema ndio matakwa ya Israel, matakwa ambayo yamefanya mpaka sasa hivi tuna hivi vita ambavyo vimekuwa vinaendelea, kwa sababu hata kabla ya vita, katika meza ya majadiliano kabla ya vita, wa Iran walikuwa wanasisitiza hayo hayo matakwa. Sasa kwa nini tena Donald Trump analazimisha yale yale matakwa ambayo wa Iran kwa sasa hivi wamepigana vita na wengi wamekufa, wana raia viongozi wao, wana wanajeshi wengi ambao wametolewa kafara, tunasema wamejitoa muhanga kwa ajili ya taifa lao kwa sababu wamefariki katika kupigana vita. Sasa baada ya hiyo kujitoa muhanga huko, alafu tena waingie dili ile ile ambayo nasema alafu waingie dili ile ile ambayo iliwafanya wajitoe muhanga nayo, yani watu wamefia hiyo cause, alafu tena leo wanaingia dili ile ile, ina maana sasa kafara yao itakuwa ni haina maana. Kwa hiyo unaweza ukaona wa Iran wanasimamia wapi, na mimi nimesema kwamba ukiingia dili yote ambayo ni mbaya, ambayo inawabana, ambayo sasa hivi watadhoofika kwa sababu wameathiriwa vitu, wameathiriwa, tumesema sana ni matrilioni ya fedha za Kitanzania, inaweza ikawa inavuka bajeti yetu hata ya miaka 10, zaidi ya trilioni 700. Hiyo ndio athara ambayo wanakabiliana nayo. Miundombinu mbalimbali ya kiuchumi imeweza kushambuliwa. Ili uweze kuijenga unahitaji fedha nyingi sana, unahitaji uwekezaji mkubwa sana kwa hali ya kiingi.
Kwa hali ya changamoto ambazo walikuwa wanakabiliana nazo nyingi kutokana na kutengwa na jumuiya ya kimataifa, haitokuwa rahisi kujijenga, inaweza ikachukua miaka mingi. Kwa hiyo kama Marekani atataka amdhoofishe ama acheze game plan ya Israel, labda wanajua kabisa hatojijenga, kwa hiyo na wenyewe wachukue muda kujiimarisha, kwa sababu sasa hivi hawakuwa wamejipanga vizuri. Kwa hiyo watakapokuwa wamejiimarisha, wana viwanda vya kutosha, wana interceptor za kutosha, tofauti na sasa hivi miundombinu haijitoshelezi, na wao walijua kwamba wangemaliza mapema, lakini vita vimeenda umbali mrefu kuliko walivyotarajia. Mwenzao Mwirani alikuwa amejipanga vizuri zaidi, kwa hiyo wao watajipanga vizuri zaidi labda baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu. Baada ya hapo watarudi tena wakiwa na nguvu, na pengine kilichomtokea Saddam Hussein kitatokea Iran. Kumbuka malengo ya Marekani inaweza ikawa labda ajaribu kuidhibiti vizuri, kwa sababu kudondosha taifa kuna madhara makubwa sana. Tumeona kudondoka kwa Libya na ambavyo kumeidhuru mpaka Ulaya, wahamiaji walikuwa wengi na nchi ya Libya mpaka leo imekuwa ina vurugu na Ulaya pia ndio imekuwa inaathirika, mpaka watu wanasema mwisho wa siku hii Ulaya itajaa wahamiaji ambao wametoka wapi? Wametoka nchi hizi ambazo zimedondoka, na wale wakifika kule wanazaa vizuri, wakati wazungu wenyewe hawazai. Akija Mlibya pale, akija Muiraq anazaa watoto saba, anazaa watoto watano, wakati wenyewe wazungu anazaa mtoto mmoja au hawazai kabisa. Ina maana baadaye, baada ya miaka 50, baada ya miaka 60, Ulaya ile pale itakuwa unaweza ukasema kama imemezwa ama imenyonywa na wazungu na
So sorry, nataka ni kusomee kitu hapa. Unakumbuka kwenye ile threat ya kwanza civilization, naona leo Trump ametoa kitisho kingine, alifanya interview na Fox News na hapa amesema kwamba ni nafasi ya mwisho ambayo amewapa Iran kukubali makubaliano ya amani. Trump pia alisema hatorudia kosa lile lile alilofanya aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama, ambaye utawala wake ulisaini makubaliano ya nyuklia na Iran mwaka 2015. Sasa hapa hii nukuu ndio inayotisha zaidi. Anasema iwapo Iran haitosaini makubaliano haya, nchi yote italipuliwa. Sasa sio civilization tena, sasa hivi ni nchi yote italipuliwa. Maanake anasema anataka kuipiga nchi nzima, Bwana Trump. Eh?
Haina shida. Mimi nadhani kwa mimi kauli ya nchi yote italipuliwa nadhani sio mbaya sana, kwa sababu civilization ile ndio ilitutisha, kwa sababu unavyoongelea ustaarabu ina maana kila kitu kinaondoka, lakini nchi nzima italipuliwa pia. Nchi nzima italipuliwa, anaweza kamaanisha pia hata kutumia mabomu, yani kudrop mabomu yale. Wenyewe wanaamini wana nguvu, wana fire power. Ndio maana nimeongelea offensive capabilities, wana ndege za kivita za kawaida, fighter jets, wana bomba zile ambazo zinaweza zikadondosha standoff munitions ama makombora ya kudondosha na kutumia hizo bomba, lakini hata mabomba tunasema zinadondosha standing munitions, yani mpaka waende wakiwa juu wadondoshe. Wana B2, B52, Stratofortress na bombers nyingi sana. Yani ukiongelea offensive capabilities, firepower wanayo, tunafahamu. Kwa hiyo kweli wataweza kudondosha hivyo, lakini swala sio hilo. Swala ni kwamba madhara mtakayoyasababisha bado huyu ana uwezo wa kuyasababisha, kwanza kwenu kwa kushambulia maeneo mbalimbali, lakini zaidi anayeweza kusababisha kwenye uchumi wa dunia. Tunaambiwa kwamba hali ya uchumi wa kidunia haiko vizuri na kama haya yataendelea tunaweza tukapata crisis kubwa ya kiuchumi, na tunaambiwa kwamba hiyo crisis kubwa ya kiuchumi tunaweza tukaona mdororo mkubwa sana kuwahi kushuhudiwa, pengine whole the global economy collapse. Sasa whole the global economy collapse, nani anayeumia? Inamaanisha Marekani inaumia, dola ya Marekani inaumia, influence ya Marekani inaumia. Kwa hiyo unaona Rais Trump yupo kwenye situation ngumu kiasi gani, ndio maana vitisho vinakuwa vingi, lakini kile kitisho cha kwanza cha civilization kilikuwa ni kikubwa sana. Sasa hivi anasema mabomu yataanza kudondoka tena, ni sawa, lakini na wao pia wanayo makombora ya kuanza kupiga na kupiga kwenu, lakini sio hivyo, ni watu ambao pia bado wana karata nyingine kadhaa ambazo kama wanazifanya kama ambavyo tunasema zinaweza zikapelekea hali ya uchumi ikawa sio mbaya. Wao wanajua kwamba wao washaharibiwa sasa hivi, hali yao ya kiuchumi sio nzuri. Kwa hiyo kama hali yao ya kiuchumi sio nzuri, basi na wao wamlenge Marekani pia.
Japokuwa sasa katika kumlenga Marekani, kumuumiza Marekani na washirika wake ambao ndio wanaojenga ile the global economy architecture, yani ile uhandisi wa uchumi mzima wa dunia umejengwa kumzunguka Marekani pamoja na washirika wake, Bretton Woods system ile nzima wanakuwa wameilenga, lakini sisi wengine huku tunakuwa ni collateral wa Afrika, nchi za Global South, nchi bara la Asia, na mataifa yetu ambao hatukujipanga vizuri kwa hivi vita, hatuku asset strategy zetu namna gani ya kukubaliana, namna gani ya kukabiliana na situation kama hizi, ama wapanga mipango wetu hawakuona kama situation kama hizi zinaweza zikatokea. Sasa sisi ndio tunaumia sasa hivi kama collateral damage, lakini ukiangalia wa Iran wao wanafanya kwa sababu it's necessary. Wapo katika mapambano ya kuhakikisha taifa lao linaendelea kusurvive, kwa sababu Marekani kama ataingia kwenye hatua hiyo anayoisema ya kubomoa kila kitu, hiyo ndiyo game plan ya Muisrael. Hiko ndicho Muisrael anachokitaka Marekani, ambacho Marekani anakuwa amerisk kupoteza washirika wake, kwa sababu Muiran akishambulia Middle East ile tayari anakopo kama anafanya majibu tayari hapo anakopo Marekani anapoteza washirika. Sasa maslahi yake yanakuwa yamepigwa, hawa ambao wanaupa nguvu uchumi wake, ile the petrodollar system haitokuwa tena na nguvu, kwa sababu wale waliosema wauze mafuta waje waupe nguvu uchumi wako hawana tena uwezo huo, kwa sababu wameshambuliwa na Iran. Sasa kwa Marekani moja kwa moja anakuwa amejidhuru, yani amejikanga mwenyewe na mafuta yake, yani yeye mwenyewe mbinu zake zimemfanya apoteze, kweli kamdondosha Iran, lakini at what expense? Lakini kwa Muisrael ni ushindi. Ushindi wa kwanza anaona kwamba Iran imebomoka, mashambulizi yamefanyika ndani ya Iran, Iran imepigwa mabomu na vitu vingine. Lakini ushindi wa pili ni pale ambapo Iran anashambulia majibu ya kuwapiga wale majirani zake. Nini? Kwa sababu anafanya hivyo, anafanya wale anapelekea instability ama anapelekea kukosekana kwa uthabiti wa yale mataifa, na yale mataifa moja kwa moja ya kwanza kabisa yatakopo tunasema yanagawanyika. Chuki ya mataifa kwa mataifa ama chuki ya Iran, tayari kunakopo kuna mgawanyiko, instability katika ule ukanda mzima wa Mashariki ya Kati, which is the, unaweza ukasema ni element ya muhimu sana, na Israel anataka hiyo kwa ajili ya kufikia ile the Greater Israel, kwa sababu nimekuwa nasema Greater Israel sio lazima wachukue eneo lote lile kama watu wanavyosema, hapana. Lakini Greater Israel pia ipo katika ushawishi wake. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia katika eneo la Mashariki ya Kati, nchi kubwa zinajulikana. Kuna Iran ni mkubwa sana, ni regional superpower, pengine wengi wanamfananisha na Uturuki, lakini mimi nasema Iran ni mkubwa kuliko Uturuki, ambaye pia Uturuki yuko Mashariki ya Kati, lakini moja kwa moja bora Mturuki amekopo ni memba wa NATO na vitu vingi sana amekopo ana mashirikiano na Israel mpaka wana mashirikiano ya kidiplomasia. Lakini kwa Iran imekuwa ni tofauti. Muiran ni moja kwa moja ni mwadui wa Muisrael na amekuwa anampiga sio tu influence ya Muiran haijawa tu kwenye makombora, pia mpaka kwenye ile the axis of resistance ama muhimili wa upinzani, Hezbollah huku, Wahuthi huku, PMF ama Popular Mobilization Front, wale ambao vikundi mbalimbali zaidi ya 60 ambavyo vinapatikana nchini Iraq vikiwa vina msaada moja kwa moja kwa IRGC ama Iran kupitia kile kikosi cha Quds Force. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ukaona kwamba kama Muiran anakuwa amedondoka hapo Mashariki ya Kati, Muisrael atakuwa na influence kiasi gani calling the shot. Wakati huo mataifa haya yakiwa yamedhoofika, lakini yeye atakuja ataofa tena uwepo wa Marekani kwa sababu wanaona kuwa na Marekani ilitegemea Marekani walinde, ndio maana walikubali, ndio maana wanasema uwepo wa kambi za Marekani katika mataifa hayo walitegemea Marekani iwalinde na iwazuie wao kupata hasara mbalimbali. Sasa leo kambi za Marekani, uwepo wa Marekani ndio umekuwa wa kwanza ambao unawaangamiza. Kwa hiyo bila shaka baada ya hilo lazima tunaona mabadiliko mengi. Kwa hiyo bottom line ni kwamba hali hii katika Mashariki ya Kati ambayo tunaiona ni kwamba Trump kama ataingia hivyo atakuwa ameingia katika mchezo ambao ndio mchezo wa bwana Netanyahu. Yaani Netanyahu dua zake zote Anaomba iwe hivyo, lakini wa Iran wanajua pia hilo, wanajua kwamba tukifanya hivyo ni game plan ya Netanyahu, lakini it is necessary, hatuna namna. Kama tunapigwa na namna pekee ya majibu iliyobakia ni hiyo, basi inabidi tujibu tu hivyo kwamba tumeshambuliwa sisi, tujibu mashambulizi, tushambulie Israel, tushambulie wapi. Lakini pia inabidi kufahamu kwamba wa Iran nadhani wanafahamu pia kwamba wanapofanya hatua zao hizo, basi wanaonekana kuna satellite ambazo zinawaona, lakini pia drone, tunaona drone mbalimbali zinasema zimekuwa zinapotea, sababu namna ya kuona kwa Marekani kutumia drone za ISR, kama ile MQ-4C ambayo inasema imepotea, lakini Israel wanatumia drone zake za Hercules ambazo zinasema pia zimepotea. Sasa namna pekee ya Marekani kuweza kuona ni hiyo, kutumia drones ama satellites. Sasa satellites unaweza ukazuia drone, lakini satellite ni ngumu sana. Kwa hiyo lazima wawe wana namna ya kufanya kuwahadaa hao jamaa kwamba waone wanachimba vile, waone wanafanya hivi, kwa sababu zile targets zote wanaziona. Na sasa hivi wanatumia mfumo wa AI ambao tunaita kama Palantir AI. Unaona, unachakata taarifa kubwa. Zamani inge masaa mengi, shabaha inakuwa imepatikana kwamba pale ndio pa kupiga, pale ndipo pana tishio. Kwa hiyo kwa Wairan inabidi kujua pia kwamba zile picha tumeona CNN wanaonyesha na watu wengine wanaonyesha hivyo hivyo kama satellite zinavyoonyesha wanapochimba vile na nini, vipo hivyo basi Wamarekani wanaona. Lakini katika uwanja wa kivita pia huwa kuna chance ya deception, yani kumhadaa adui. Hicho ndo kikubwa nadhani wa Iran pia watakuwa wameweza kukifanya, kwa sababu muda huu pia tunaambiwa kwamba wa Marekani na wa Israel tayari kuna shabaha zao ama kuna list ya shabaha ambayo wamekuwa wanafanyaje, wanaziandaa. Lakini kumalizia, inabidi watu wafahamu pia moja ya game plan za Israel ni kusababisha kile kilichotokea Libya, kilichotokea Iraq, kilichotokea Syria na ambacho ni ethnic division, yani kuvunjika kwa taifa, kwamba mataifa haya Mashariki ya Kati mengi yanakuwa yamejengwa katika msingi wa koo na msingi wa kikabila. Yemen huko pia. Kwa hiyo kuvunjika kwao kwingi, hata Sudan ambao ni barani Afrika hapa, lakini ndio mataifa hayo ya Kiarabu yanajengwa koo na misingi ya kikabila. Sasa koo mbalimbali pale, sasa yanapokuwa yanavunjika ama panapokuwa panatokea hamna nguvu ya kuliunganisha taifa, huwa hizi koo zinavunjika na kuanza kupigana zenyewe kwa zenyewe. Sasa Iran ni moja ya taifa ambalo lina hizi koo, lina makabila, tunasema lina ethnicity nyingi, watu wenye background mbalimbali, wa Azeri, lakini pia kuna Wayahudi, kuna Washia wenyewe kama Washia, hiyo ni itikadi, lakini inategemea unagawanya vipi. Ukigawanya kiitikadi utakutana na Washia, utakutana na Wayahudi, utakutana na Wakristo. Ukija kwenye ethnicity ama ukabila ule utakutana sasa ndio na Waazeri, utakutana na Wakurdi ambao wapo kiasi chao, na wenyewe wa Persia kabisa ambao wanaongea Kipersia. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia hiyo yote kuna wanataka waitumie hiyo ule ukabila. Sasa kama hapa kwetu labda Wasukuma, Wanyamwezi, eti baadaye mje mvunjwe, mtenganishwe, kila mmoja ashike bunduki anapigana. Hiyo kwa kwetu sio imekufa, lakini kwa baadhi ya mataifa inakuwa ni mbaya sana, hasa kwa Arabu tumeiona, hata Libya tumeiona imekuwa ina nguvu sana. Kwa hiyo kwa Iran pia Israel anasema lengo lake kuu ni hilo, ni fallout nzima ya nchi ya Iran, lakini Iran imewasurprise pia sehemu nyingine, kwa sababu wamekuwa na mshikamano sana raia wa Iran, na sote tumeona, na sasa hivi mpaka wale Gen Z viherehere, Gen Z viherehere tunasema ni wale unajua wale ndio walikopo wanasema wanaona wazazi wao wanakosea kuichukia Marekani, wao wanaona kwamba Gen Z hawa wazazi wetu kama Dubai, inabidi tuwe Iran iwe kama Saudia. Huu utawala wa Kiislamu haufai, huyu babu Khamenei hafai, tangu tumezaliwa yuko madarakani. Sasa hivi na wao wamepata sababu ya kuichukia Marekani kwa sababu wanaona wanapigwa, wanaona umeme unapokatika kwa sababu ya Marekani, hawajui sasa kama Marekani inachukia kina Khamenei, ndio na kina Khamenei. Kwa nini Iwadhuru mpaka wao raia wa kawaida. Kwa hiyo ile chuki imehamia kwao, na tunaona mabadiliko, tunaona wakiingia mtaani na wenyewe Gen Z na wenyewe wamekuwa sasa, ile chuki ambayo wazazi wao walikuwa nayo sasa hivi wanaelewa kwa nini wazazi wao wanaichukia Marekani mpaka askari.
Sasa nina taarifa hii ni makala, okay, nina makala nitaisoma baadaye, lakini kuna hii ni habari mbaya kwa mazungumzo ya amani ambayo yanatarajiwa kufanyika tena ya mara ya pili, ambapo makamu wa rais wa Marekani JD Vance hataongoza ujumbe wa Marekani katika mazungumzo mapya na Iran nchini Pakistan. Na hii imetolewa na rais wa Marekani Donald Trump, ambapo ameambia ABC News akitaja sababu za kiusalama licha ya maafisa wa juu hapo awali kuashiria kuwa Vance angefanya safari hiyo. Mapema siku hiyo, balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Mike Waltz pamoja na waziri wa nishati Chris Wright walikuwa wameeleza kuwa Vance angeongoza duru ya mazungumzo huko Islamabad. Ni kwa sababu za kiusalama tu, Trump ameambia ABC News kuhusu sababu ya Vance kutofanya safari hiyo. JD ni mzuri sana. Lakini pia taarifa nyingine, kwa sasa hakuna uamuzi wa Iran kutuma ujumbe wa mazungumzo nchini Pakistan, mradi tu kuna zuio la majini, shirika la habari la Tasnim la Iran limeripoti likimnukuu mwandishi wake. Sasa Masubi, unaona hapa ngoma inaenda kuwa ngumu kwa sababu sofa haieleweki. JD Vance ambaye ndo alikuwa kiongozi katika ujumbe wa mara ya kwanza akiongozana na Steve Witkoff pamoja na Jared Kushner, lakini unaona pia Iran mpaka sasa hivi bado haija teua nani ataenda. Ghalibaf ataenda, Masi Araghchi na wengine. Na ndio hivyo siku zinayoyoma, tarehe 21 ambapo ceasefire wiki mbili inafikia ukingoni, watu warudi vitani tena. Unaona kwamba mazungumzo haya yana tija kweli?
Kwanza bado siku tatu.
Yeah, tarehe 20 bado siku tatu, maana leo 19, 20, 21, yes, almost siku tatu.
Kwanza kabisa
Kwa hiyo siku ni kama zinaisha na mazungumzo tayari yanapata mushkil hivi.
yeah, na kama yeah, wa Iran wamesema hawawezi wakaenda na wameshafunga hivyo. Sasa pia Trump sababu ya kufanya hivyo anasema za kiusalama, lakini pia inaweza ikawa ni kupunguza fedheha pale unapompeleka makamu wako wa rais. Huo ni delegation kubwa sana, yani ni maana ya umepeleka mtu ambaye ukitoka wewe anafuatia yeye. Nakumbuka kwa Iran wao hayupo pale ambaye hayupo pale Khamenei mwenyewe, wanaenda kina Bagheri Ghalibaf na wala hawaendi pale labda Masoud Pezeshkian pia ambaye ni rais pia, na wenyewe wanaangalia kwamba Masoud Pezeshkian kwao ndio kama Rais Trump vile ilivyokuwa, japokuwa yani Supreme Leader ni cheo, ni mwangalizi yule wa taifa kiujumla, na wanaamini ana cheo kikubwa zaidi sio tu ndani ya Iran bali ni katika kusimamia itikadi ya Kishia nje pia mipaka ya Iran na mataasisi yote ambayo yanakopo yana pledge allegiance kwao. Kwa hiyo sasa kikao kaangalia kwamba mazungumzo yanavunjika kabla hata hajaanza, kwa sababu wa Iran wanasema hawatoenda. Na pia shida nyingine ni kwamba hata sababu za kiusalama kwa Iran pia kulikuwa kuna tishio la assassination, wao kuuawa. Unajua Muisrael amekuwa anawalenga sana hawa yani kuwadhuru hawa negotiators wa Iran ili avunje kabisa ile lengo ama avunje kabisa ile harakati za kidiplomasia, kwa sababu utakapomuulia huyu Muiran hawa negotiator wake tena ni wale top delegates, nani tena mwingine atakayeongea? Sasa hiyo tunajua ni game plan ya Mutan. Mara ya mwisho aliweza kutuma mpaka zile escort fighter jets, na moja ya sababu kubwa pia ya nchi ya Pakistan kunyakuliwa ni ule ukaribu wa nchi ya Iran, kwamba wakitoka tu hapo wameingia. Kwa hiyo hata kiusalama inakuwa haina changamoto sana, na hata kwenye kusafiri pia sio changamoto sana. Kwa hiyo unaweza ukaona pia hii hali inaendaje, kwamba hata huo usalama anaosema labda nadhani kwa Iran ndio ingekuwa mbaya, kwa sababu sioni kama Wairan wanaweza wakamdhuru rais makamu wa rais wa Marekani. Hiyo ni moja kwa moja itakuwa ni total war, yani itapatikana sababu ya vita vya moja kwa moja vya Marekani, yani Marekani sasa waweze kuja na kila kitu Kwa nchi ya Iran, kwa sababu pia Rais Trump, taifa la Marekani pengine lote linaweza likawa sasa lina sei moja kwamba tumeuliwa rais wetu, na kile ambacho Trump anakikosa ambacho ni mshikamano wa taifa katika kusupport vita anaweza akakipata kwa namna hiyo. Kwa hiyo pengine hicho ambacho Trump anakisema, pengine tunajua siku zote tishio limekuwa kwa upande wa Iran, sio kwa upande wa Marekani. Iran ndio tunajua Muisrael amekuwa anailenga kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo swali la kwamba mazungumzo haya yana tija, kusema za ukweli, mimi niwe muwazi kwamba diplomasia naiona kabisa mpaka sasa hivi ina nafasi ina zaidi ya 70% haitofanikiwa kwa sababu licha ya kauli kuzisikia kutoka, tumesikia kauli kutoka kwa rais wa Uturuki, I mean waziri wa mambo ya nje wa Uturuki. Tumesikia na baadhi wanasema kwamba kazi kubwa imefanyika, zimebaki vitu vichache, lakini tunafahamu kwamba yale mambo ya msingi mengi ambayo Trump anayataka bado wanakuwa hawajakubaliana. Sasa kama hawajakubaliana, obvious tunajua tayari inakuwa ni ngumu sana kwa wao kuwa na kauli moja ama kwa wao kukaa kwenye meza na kusainiana. Kumbuka pia Pakistani walituhint, kaka Sky, walituambia kwamba wana kama wiki 2 za makubaliano, yani wana kama, alisema wana kama miezi, no, kumradhi, wana kama miezi 60 yani ya MOU, yani ile MOU ili iandaliwe inaweza ikachukua miezi 60, yani vipengele vyote zile kurasa, na unaweza kukuta kurasa waga sio 10 wala 20, kurasa hata 800, 600.
Mzigo
Kwa hiyo ni vitu vingi sana, alafu ndani ya muda mchache hivi unaweza ukaona ni ngumu kiasi gani, na unaweza ukaona ni changamoto kiasi gani ambayo inaweza ikawa inakabiliana nayo, ama diplomasia ni kama inaenda kufeli huko Mashariki ya Kati, tuseme huko nchini Pakistan, wa Iran wanaweza wasipeleke kabisa delegation na ikawa fedheha nyingine. Kwa hiyo siku hizi ndugu yetu bwana Donald Trump anakutana na fedheha, akitoka fedheha hii inakuja fedheha hii.
inakuja nyingine.
Imagine Marekani, imagine Marekani unatuma, hebu fikiria tu hata wewe mwenyewe, Marekani unatuma wawakilishi waende wakaongee na wale watu ambao unasema umewashinda kwenye vita, alafu wale watu hawatumi wawakilishi, maana yake hawataki, maana yake wamekuvimbia.
Wanakuvimbia.
Sasa unaona who is in control. Sasa yeye mwenyewe haelewi, anasema kwamba ukiangalia kwenye ile statement yake ya kwanza kabisa anasema kwamba Iran recently wametangaza wanafunga strait, which is strange, yani ni kitu cha ajabu kwa sababu blockade yetu sisi tayari imeshaifunga strait. Anasema hivyo, yani anashangaa kwamba na sisi tulisema kwamba Trump sisi hatuelewi, yani blocking the blockade, yani unafunga kilichofungwa. Si wengi tulishangaa kwamba hiyo blockade unafunga nini, kwa sababu huyu ambaye yuko mbele anaweza akafunga, yani kama bomba lenye koki mbili, koki ya kwanza na koki ya pili. Sasa yule ambaye wa kwanza ndio ana maamuzi ya kufunga, yule wa pili asiweze kupata maji. Kwa hiyo sasa sisi bwana Trump, na nadhani ndio illusion zile za kuona ukiwa kuna muda ukijiona ukiwa na nguvu sana, changamoto zake zinakuwa hizo kaka Sky.
Sawa, nataka tumalizie na hii hapa ni makala ambayo imeibua vitu vingi sana ambavyo tulikuwa pengine hatuvifahamu kuhusiana na Trump na kinachotokea nyuma ya pazia. So ni ina urefu kidogo na isoma haraka haraka. So rais wa Marekani amekuwa akifanya maamuzi muhimu. Hii ni The Wall Street Journal wameandika hii exclusive kwamba amekuwa akifanya maamuzi muhimu kuhusu vita dhidi ya Iran kwa haraka na bila mpangilio, bila kupata mchango wa washauri wake, na alionekana kuwa na shauku kubwa ya kufikia usitishaji mapigano ili kushughulikia kupanda kwa bei ya mafuta. Limeripoti The Wall Street Journal. Katika kipindi chote cha vita, Trump alilenga zaidi vipimo vya kimkakati kama idadi ya shabaha za Iran zilizoharibiwa, na alifurahia sana kuona picha za mlipuko mikubwa nchini Iran, maafisa wa Marekani walisema. Alipopata taarifa kuwa marubani wawili wa Marekani walidunguliwa juu ya anga la Iran, Trump alipiga kelele kwa wasaidizi wake kwa saa kadhaa, kwa mujibu wa ripoti hiyo. Timu yake ilijaribu kumweka mbali na chumba cha operesheni cha Situation Room kwa sababu waliamini kukosa uvumilivu kwake kusingekuwa na msaada wowote, kulingana na afisa mwandamizi wa utawala huo. Baada ya rubani wa pili kuokolewa katika operesheni ya kusisimua ya Marekani, Trump alitoa mfululizo wa vitisho Kupitia Truth Social asubuhi ya sikukuu ya Pasaka aliandika, "Fungueni mlango wa Hormuz mara moja, nyie watu wazimu, wenda wazimu, la sivyo mtaishi motoni." Kisha akahitimisha na kusema sifa zote ni za Mwenyezi Mungu. Maseneta wa chama cha Republican pamoja na viongozi wa Kikristo waliwasiliana na Ikulu siku hiyo wakionyesha wasiwasi wao kuhusu matumizi ya lugha chafu na kauli ya Kiislamu katika siku ya Pasaka. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, Trump alimwambia mshauri wake kuwa alibuni mwenyewe kauli hiyo ya Allah ili kuwafanya Wairani waogope na kukubali mazungumzo kwa kumwona kama mtu asiye na utulivu. Tishio lake la kusema kuwa ustaarabu mzima utaangamia usiku huu siku chache baadaye pia lilitolewa bila ushauri wa timu yake na lilikuwa jaribio jingine la kuwatisha Wairan ili wakubali makubaliano. Sababu kubwa ya haraka ya Trump kutaka makubaliano ni shinikizo la kiuchumi lililosababishwa na kufungwa kwa Strait of Hormuz na Iran, huku baadhi ya maafisa wa Ikulu wakishangazwa na jinsi Iran ilivyoweza kufunga njia hiyo kwa urahisi na haraka. Kwa mujibu wa WSJ, Trump pia alishangazwa na jinsi mtu mmoja mwenye drone alivyoweza kufunga mlango huo muhimu wa bahari. Wakuu wa kampuni za nishati waliwasilisha hofu zao kwa waziri wa nishati Chris Wright na waziri wa fedha Scott Bessent kuhusu athari za kufungwa kwa njia hiyo kwenye soko la nishati, ambapo jambo ambalo wakati mwingine ilionekana kumshawishi Trump, ingawa wakati mwingine alikuwa tayari kuendelea na vita. Mahojiano ya mara kwa mara ya Trump kwa simu na vyombo vya habari hayakuwa yakiratibiwa na timu yake ya mawasiliano ambayo ilimshauri apunguze mahojiano kutokana na ujumbe kinzani aliokuwa akiutoa. Alisikiliza kwa muda mfupi kisha akarudi kuzungumza na vyombo vya habari mbalimbali kila siku. Washauri wake wa juu walimsukuma kutoa hotuba rasmi, lakini Trump alikuwa na mashaka angezungumzia nini. Hakuweza kutangaza ushindi na hakujua vita vinaelekea wapi, ripoti hiyo ilinukuu. Mwishowe alitoa hotuba Aprili mosi, lakini hakufafanua jinsi vita vingemalizika wala kuongeza uungwaji mkono. Kadri muda wake wa mwisho ulivyokaribia kwa Iran kukubali mazungumzo au kukabiliwa na uharibifu mkubwa, Trump alikuwa akijishughulisha na mada zingine kama uchaguzi wa jimbo la Indiana, uchaguzi wa kati ya mihula and midterms, akili bandia na sarafu za kidijitali cryptocurrency. Kuhusu Iran, aliwaambia wasaidizi wake wakuu akiwemo mjumbe Steve Witkoff waishinikize Iran tu ifikie makubaliano. Aidha, Trump alijaribu kuelekeza umakini wake kwenye miradi anayopenda ikiwemo ukarabati wa ukumbi wa Ikulu na maandalizi ya maadhimisho ya miaka 250 ya uhuru wa Marekani kwa mujibu wa wasaidizi wake. So hiyo ni exclusive details ambazo ni noma kabisa kuhusiana na namna ambavyo behind the scene Donald Trump amekuwa akishout, amekuwa akipagawa na vita hivi. Kwa hiyo unaona namna ambavyo yeye mwenyewe anaomba sana hii vita ishe, na ndio maana amekuwa akitoa vitisho kila siku.
Au anatuambiaje, yeye anaziita fake news au, sasa ukikaa ukaangalia vizuri kitu gani ambacho mi naweza nikasema kusema za ukweli, kwanza mimi sijawa surprise. Yaani unachokisema hapo, mtu yoyote ambaye anafuatilia geopolitics kwa muda mrefu, anafuatilia hizi mambo, anajua kuna nyingi ulikuwa unaziona, unajua kwamba Trump mfano lile tishio la nuclear, unajua kabisa haya sio maamuzi ya kimkakati. Na rais huwezi tu ukaposti mradi, lazima uache kwanza, lazima utafakari posti yako ina umuhimu. Sasa posti nyingi za Trump zimekuwa sio za kimkakati, zimekuwa zina athari kubwa pia hata katika image ya Marekani, lakini nyingine unaona kabisa hata unaona hii ni makosa. Mfano kile kipindi anasema tuta escort, wata escort kwamba tankers wataanza kuescort tankers, yani wataanza kuyasindikiza yale zile meli za mafuta. Sasa yeye alijua inawezekana vile, kumbe yale ni makosa kimkakati. Pentagon wakaja wakanusha haraka sana, lakini Marekani ni nchi ambayo tunajua iliko vizuri kiintelijensia, wana CIA, Central Intelligence Agency kwa ajili ya intelijensia, wana taasisi nyingi sana ambazo zilishafanya assessment kabla, na hata hivi vita ziliweza kuviangalia katika engo mbalimbali. Walisema miaka na miaka, maandiko yalishaandikwa kwamba tukishambulia Iran wakifunga Hormuz hatutokuwa na uwezo wa kuifungua.
namna gani wanaweza wakaifunga, kila kitu tayari kilikuwa kipo. Ndio maana ukiangalia mtu kama Tulsi Gabbard, mwanamama yule ambaye ndio head of intelligence, mkuu wa intelijensia, alishaongelea pia na akaongea yote kwamba wote walishaona kwamba shida ni kwamba nao ni washabiki kindakindaki, shida ni kwamba rais hawasikilizi, na unaweza ukaona kutokuwasikiliza, na taifa lile ni taifa ambalo lina watu wenye weledi kabisa, lina idara zenye weledi kama vile Pentagon, unajua ina idara zake pia na yenyewe. Kuna vitu wao wanakuwa wanaviona kwamba hiki kimekaa sawa, hiki hakijakaa sawa, lakini rais hasikilizi. Sasa sisi, mtu kama mimi nilikuwa naona hapana, hapa Trump kwamba tatizo Marekani tuna malengo yetu, lakini Netanyahu ana malengo yake, na malengo ya Netanyahu kama yanatimia, maana yake ya Marekani yanadondoka, yani kama mbingu na ardhi. Malengo ya Netanyahu kutimia, lazima ushawishi wa Marekani pale Mashariki ya Kati ufe, ndio Israel itaweza kusimama na kufanikisha yale malengo yake. Sasa hiyo tayari ni hatari, na nimetoa maelezo ya hayo yanawezekanaje, kwa sababu Marekani ukishambulia Iran, Iran ikashambulia washirika wake, Marekani kuiumiza Marekani, maana yake Marekani tayari ameshapoteza, kwa sababu washirika watakuwa hawana nguvu tena, au ule ushawishi wa Marekani, maslahi ya Marekani yameathiriwa. Lakini Israel ana stand to gain, ana gain Iran kadondoka, ana gain, tayari kuna chaos pale Mashariki ya Kati. Kwa hiyo hayo yote watu makini katika pale Marekani na kwenye intelijensia wanayafahamu kama ambavyo sisi wachambuzi tunayafahamu, na wanajaribu kumwambia bwana Donald Trump, lakini ndo hivyo tena changamoto hiyo. Lakini tunasubiria tuone nini kitajitokeza, lakini bado wa Iran wana vitu vingi sana, na hiyo Trump anaona kwamba, na mimi nilikuwa nawaambia, umeongea hapa, ndio maana lazima sisi analyst tunaumiza akili sana na tunatoa chambuzi hata kabla watu hawajaviongea vitu baadaye. Sisi tunaongea mapema, especially mimi huwa naongea mapema sana. Nilisema kufunga Strait of Hormuz sio kazi, yani ni kazi ndogo sana, inahitaji mtu kwa Iran, mtu hata akikaa kilomita 1000 mbali na Strait of Hormuz hahitaji jeshi la Navy, eti tumeobliterate navy yao kama anavyosema bwana Trump, tumeondoa jeshi lao la majini. Iran hawahitaji jeshi la maji kufunga Strait of Hormuz. Mtu anaweza akakaa kilomita 1000 mbali kabisa kule, anapiga drone, anakunywa chai, anamaliza kunywa chai, drone imefika imepiga meli. Anaweza akafanya hivyo, anaweza akafanya mashambulizi kwenye hizo meli hata kabla hazijaondoka, wakati zinapakia mafuta, akiwa kilomita nyingi tu kutokea Iran, kwa sababu kufanya meli ziweze kushindwa ama kufanya Strait of Hormuz ifungwe, pia kuzifanya meli ziogope kusafiri, na meli pia sio kuzifanya kuogope kusafiri. Hamna meli itakayosafiri kama kampuni ya bima haijasema isafiri. Yani kampuni ya bima ikisema sisi tutakulipa, meli zitasema okay fine, naenda. Hata ikilipuliwa kampuni ya bima itanilipa. Meli za mahela mengi, 150 US million dollars unakuta meli moja. Sasa mtu aingize meli tena ina mzigo, ikiwa na mzigo thamani yake ni kubwa zaidi. Sasa mtu aingize meli pale alafu at his own risk, yani ni kwa risk ya mteja, maana kampuni ya bima ilipi. Hamna mtu atakayefanya hivyo. Bora meli ikae paki hata miaka 2 au 3 au irudi iende ikatulie tu ifanye kazi nyingine, lakini sio kubeba mafuta iingie ilipuliwe. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Iran wameshikilia karata kubwa kiasi gani, na ndio maana hawana haraka, na wao wanasema kama ni kurudi tena vitani tutarudi. Ndio maana nikasema tujiandae kisaikolojia kwa vita vya pili ambapo bwana Trump anaweza akavianzisha. Sio shida, kwa sababu option hiyo anayo tayari, wana meli za kivita kule nyingi, lakini hali itakuwa ni mbaya zaidi kiuchumi wa dunia, kwa sababu wa Iran safari hii pia wataachia nadhani kete zao zote zilizobaki ambazo bado hawajawahi kuzicheza. Kwa hali ya kiuchumi itakuwa ni mbaya. Nakumbuka tunakaribia katika mdororo ambao unaonywa utakuwa ni mdororo mkubwa dunia nzima. Hata Wachina wenyewe hawatamani huko tufikie, hata Warusi, hasa Mchina, kwa sababu Mchina anategemea purchasing power ya mataifa mengi. Uchumi wa China ni export oriented. Hiki kitu kingine nakiongea ambacho ni cha ndani sana, kwamba uchumi wa China nilisema kwa muda mfupi atagain, atapata, lakini kwa muda mrefu sasa dunia nzima ikishadhurika, Afrika, Tanzania, Asia ambayo mataifa yanategemea sana uwezo wa kununua, ukanunue jeans Kariakoo, ukanunue wapi bidhaa za China mbalimbali.
Patakapokuwa uchumi umeshakuwa mgumu, vitu vimepanda sana, mifumuko ya bei, uchumi wa China utadhurika kwa sababu haya mataifa hayatoweza tena kuagiza bidhaa. Bidhaa zitakuwa zinatengeneza viwandani na kunakuwa kuna mdororo. So unaweza ukaona tunaelekea wapi. Kwa hiyo hali ni mbaya sana, na bwana Trump inabidi alimalize hili kwa sababu hata kwake Marekani moto kila sehemu, ndio maana yuko kwenye pressure huku Democrats wamemkalia kooni kina Bernie Sanders, lakini pia unatoka huko unakuja, gharama ya vita yenyewe ni kubwa, hakutegemea hivyo. Gharama ni kubwa kila siku, siku baada ya siku, lakini pia unakuja unaangalia pia katika upande wa vitu vilivyopotea ni kubwa, lakini pia kumzuia Muiran yeye kama yeye inakuwa ni ghali zaidi, lakini pia unamwangalia Muiran, vitu vingi havijaenda sawa, utawala ule bado upo kina Khamenei na hesabu nyingi hazijaenda sawa. Sasa ukiangalia pia global image ya Marekani inaathirika, washirika wao wanawakataa, Uingereza, Ufaransa, wote kila mmoja anachukua njia yake na amekuwa anawashambulia ile the Mad Dog strategy. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kwa nini bwana Trump yupo kwenye hali ngumu, na pengine unaweza ukajikuta tunasema una dishi linacheza, yani kama ukiwa kwanza hulali usiku, mimi huwezi ukalala ukiwa una stress za kiasi hiki. Kwa hiyo unakuwa unawaza tu wakati wenzio wamelala. Huwa tunasema huku kwetu unaweza ukaanza kuongea mwenyewe ukiwa na mazonge mengi kiasi hicho.
Sawa sawa, so nadhani tusubiri tuone kinachokuja. So far tumeona Trump amerudi kwenye hasira na mambo kama hayo. So asante sana Bwana Ali, tukutane Jumatatu, au sio? Tuko excited. Jumatatu saa 1 hadi saa 3 GPS Live inarejea. Naamini hiki ni kitu ambacho watu wengi sana watafurahi kwa sababu sasa hivi tutakuwa very interactive pia, kwa maana ya kwamba watu watakuwa wanaona kama kuna kitu kimetokea hapo hapo kuweza kutujuza, lakini pia kuweza kusoma baadhi ya comments na vitu kama hivyo. Na kwa hiyo kuanzia Jumatatu GPS Live itakuwa live, na pale studio tutakuwa na Ali tukiendesha, lakini wachambuzi wetu wengine wa GPS ambapo ni Henry Mwinuka, bila kumsahau DJ Sma na wakati mwingine Aish Milindi, tutakuwa tukijiunga nao kwa video calls, au sio? Kwa sababu tech imebadilika, sio lazima tuwe pamoja physically, au sio? Tunaweza kufanya kama hivi ambavyo sasa hivi tunafanya na Ali, yupo nyumbani kwake pale na mimi niko nyumbani, sipo studio actually, lakini tumeweza kufanya hii content. Kwa hiyo GPS Live itakuwa na mfumo huo. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, kuanzia saa 1 jioni hadi saa 3 usiku. Tuwape nini tena zaidi ya hilo Bwana Ali?
Okay. Kweli hamna kingine kwa sasa hivi tu tuseme wajiandae, wakae mkao wa kula na sisi bwana, kwa sababu tunadhani tutaendana na kasi, kwa sababu stress kubwa ilikuwa tunaendanaje na kasi, vitu vingi vilikuwa vinatuvuka. Mambo ni mengi sana yanatokea, developments ni nyingi mno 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 kweli kweli, yani ukikaa masaa tu vitu vimebadilika, mara Trump kaongea hiki, kama ile juzi statement anatoa zaidi ya 7, lakini teknolojia kwa vile inabadilika na sisi tutakuwa tuna uwezo wa kufikisha ombi kubwa la wana SnS. Kuna muda mtu hapatikani, wanalalamika huyu fulani mbona hapatikani? Sasa hivi hata kama amesafiri yuko pande gani ya dunia unaweza ukampata. Kuna mtu kama Henry najua alikuwa anasafiri sana, kuna muda mpaka wiki 3 akosekani, GPS 3, wadau wanauliza vipi huyu yuko wapi? Sasa hivi mtu hata awe wapi, hata awe amesafiri yuko nje ya nchi, lakini kwa sababu ya hii adjustment ya teknolojia ambayo SnS imefanya, hii ni game changer, inaleta mabadiliko makubwa sana na tutegemee mengi mazuri na kuzidi kuboresheka zaidi.
Tunazidi kuboresha zaidi. Basi see you tomorrow mwana SnS katika GPS Live.